Unaitwa nani?
Naitwa Hosana Ngonyani, mimi ni katibu mkuu wa shirika la Mwanamke Salama Tanzania.
Katibu mkuu wa shirika la Mwanamke Salama Tanzania.
Ndio.
Wewe ukiwa kama katibu mkuu wa shirika la Mwanamke Salama, kazi yako ni nini hasa katika shirika hili?
Mimi kazi yangu kwanza, mimi ni mtendaji mkuu wa shirika. Kwa hiyo kazi yangu kubwa ni kuratibu na kusimamia shughuli zote za shirika ikiwa kama mtendaji mkuu wa shirika, kuhakikisha mipango inaandaliwa kutoka katika mikoa yote na wilaya zote na kuiweka pamoja ili kufanya utekelezaji. Kwa hiyo nina wajibu pia wa kuhakikisha tunasimamia utekelezaji unafanyika kama mipango ilivyopangwa kutoka katika mikoa na wilaya.
Sawa, wewe ukiwa kama ndo mtendaji mkuu wa shirika hili la Mwanamke Salama, unawafikiaje wanawake kuhusiana na swala la usambazaji ama uhamasishaji wa matumizi ya nishati safi kwa wanawake?
Ninawafikia wanawake kwa sababu tuna muundo wa uongozi kuanzia level ya mkoa, kuanzia taifa, mkoa, wilaya pamoja na kata. Kwa hiyo mimi ni rahisi kuwafikia wanawake kupitia huo uongozi.
Kivipi unawafikia wanawake kupitia uongozi? Kwa sababu shirika la Mwanamke Salama ni shirika ambalo lipo Tanzania nzima, kwa mazungumzo ya mkurugenzi wa shirika hili, lipo Tanzania nzima na matawi kila mahali.
Ndio.
Kwa hiyo nataka kufahamu hapo kiundani zaidi, huyu mwanamke ambaye yuko nyumbani afahamu kupitia matumizi ya nishati safi ya gesi, yani afahamu chochote, anataka nishati safi ya gesi, anahitaji elimu, anahitaji kivipi? Nyie mnamfikia huyu mwanamke ili kumuelimisha kuhusiana na matumizi safi ya nishati ya gesi?
Tunawafikia wanawake kwa kupitia uongozi wa kata na wilaya, wanakwenda kuhamasisha kwenye level ya jamii na kuwaeleza madhumuni na malengo ya hili shirika. Kwa hiyo mwanamke anapata taarifa kupitia uhamasishaji na uelimishaji, ndipo anaweza kujiunga. Tuna uongozi kwenye level za wilaya pamoja na kata, tunafanya uhamasishaji na uelimishaji kuhusiana na shughuli za shirika hili la Mwanamke Salama Tanzania. Kwa sasa tuna takribani wanachama zaidi ya 1000 ambao tayari wameshajiunga na shirika hili. Hata hivyo, tumeona ni vizuri tuweze kufanya uzinduzi wa hili shirika, wanawake waweze kupata kujua nini tunakifanya kwa Tanzania nzima. Tunatarajia kufanya uzinduzi tarehe 26 ya mwezi wa 10 mwezi huu 2024. Tutafanyia katika ukumbi wa Peacock Hotel. Tutafanya kuanzia muda wa saa 8. Kwa hiyo kila mwanamke Mtanzania ninamkaribisha kwenye uzinduzi huu. Lakini hata hivi tusisahau kwamba kuna kitenge chenye nembo yetu ya Safe Women Organization kama nilivyokiweka hapa begani hivi. Hiki kitenge kinapatikana, mwanamke yote ambaye anahitaji anaweza kuwasiliana nasi, na anaweza kuwasiliana nasi kupitia pia viongozi wetu katika level za wilaya. Maana wilaya zote kuna viongozi. Kwa hiyo wasiliane nasi aweze kupata hiki kitenge. Kiko free kwa shilingi 30,000. Kwa hiyo karibu sana mwanamke, karibu mwanamke wa Kitanzania, tunakupenda sana, tunakukaribisha. Tunahitaji uwepo kwenye sehemu ya tukio ili uweze kujifunza zaidi shirika linafanya nini, kwa sababu lengo la uzinduzi huu ni sisi kutaka kuelezea shughuli zetu zinavyofanyika. Wanawake tuliowafikia ni wachache, zaidi ya 1000 ni wachache. Tanzania ina wamama wengi, ina wanawake wengi. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tukifanya uzinduzi shirika litaweza kujulikana kwa Tanzania nzima. Hivyo basi tutaeleza shughuli zetu pia tunafanya nini, kama mkurugenzi wangu alivyoeleza ya kwamba tumejikita kwenye maeneo matatu: masuala ya uchumi, masuala ya ukatili wa kijinsia na nishati safi. Hiyo tukimunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana, hakuna kiingilio. Wewe unakaribishwa, vinywaji vitakuwepo, chakula kipo. Wewe ni wewe tu, popote ulipo nchini tunakukaribisha sana. Mimi ni katibu wako, ni moja ya jukumu langu la kukukaribisha kwenye uzinduzi huo. Usikose, karibu sana.
Mwanamke Salama Tanzania, yule mwanamke ambaye yuko nyumbani anatamani kujiunga na Mwanamke Salama, anatamani kuhudhuria kwenye uzinduzi huu wa shirika hili la Mwanamke Salama, mnapatikana wapi na kivipi anaweza akawapata? Mawasiliano yenu yakoje?
Kama tulivyosema kwamba tunapatikana kwa nchi nzima, lakini specific tunapatikana pia kwenye mawilaya, kuna viongozi wa wilaya na kata. Kwa hiyo mwanamke ambaye anataka kutufuatilia sisi Anaweza kutupata kwa viongozi wa kata au viongozi wa wilaya. Lakini kwa mawasiliano yetu ambayo ni rahisi yeye kutupata kwa sasa, na ofisi zetu sisi ziko Vijibweni Kigamboni, kwa namba zifuatazo: 0699 56 14 10. Ninarudia tena 0699 56 14 10. Lakini pia tuna namba nyingine ambayo anaweza kutupata 0789 32 53 05. Ninarudia tena 0789 32 53 05. Pia hizo namba pia unaweza kutupata kwenye WhatsApp, unaweza pia ukatufollow kwenye Instagram, ni hivyo, na Twitter.
Shukrani sana, karibu sana Wanawake Media.
Asante.